Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia, na habari ambazo zimetufikia ni kwamba TCRA imekifungia kwa miezi 3 kipindi cha Efatha Ministry cha mchungaji Josephat Mwigira kinachorushwa kupitia Star TV kwa kukiuka sheria ya maudhui. Mamlaka hiyo imesema kipindi hicho kilitumia lugha ya matusi na dharau kwa mamlaka ya juu. Mimi ni kusihi kwa undani wa taarifa hii zaidi, endelea kutufuatilia.
That's why Tundu have got many bullets, but still alive, because he is the victor.
Na ndio maana Tundu alipigwa risasi nyingi, lakini bado yuko hai kwa sababu ni mshindi na bado ni mshindi.
That's why you can see him.
Ndio maana unaweza kumuona
This guy have never built a flyover,
huyu jamaa hajawahi kujenga barabara za juu,
have never built the railway,
hajawahi kujenga reli,
have done nothing.
hajafanya chochote,
But people following him everywhere without any announcement.
lakini watu wanamfuata kote pasipo tangazo lolote.
And how are you going to conquer the guy like this?
Sasa unamshindaje mtu wa namna hii?
I don't understand.
Sielewi.
So the bullets have failed to maximize, to kill him.
Risasi zimeshindwa kumwangamiza.
Bullet.
Risasi.
No one in this world have got risasi like him.
Hakuna yeyote huku duniani amelambwa risasi kama yeye,
But he still is walking.
lakini bado anatembea.
It's the wonders of the world.
Unajua ni maajabu ya dunia.
Kwa kupata habari za siasa kitaifa na kimataifa, makala, historia za viongozi, hakikisha umelike, subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia kwa updates zote tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja la Paparazzi TZ. Asante.